Kweli kabisa, kama unavyofahamu, leo ni siku ya pili mara baada ya zoezi la kupiga kura, na hii ni siku ya pili katika zile saba ambazo tume ya uchaguzi ya Kenya inataraji kumtangaza rais ama niseme rais yule mteule. Na hivi sasa tunayeamini Anthony Mgeni ambaye yupo huko Nairobi, Kenya aweze kutufahamisha yale ambayo yanaendelea huko. Je, tume inasemaje? Kwa sababu tunaamini itakuwa inazungumza mawili matatu, lakini pia wachambuzi wengine wa masuala ya uchaguzi, masuala ya siasa wanasemaje kile ambacho kinaendelea hii leo, ikiwa ni siku ya pili katika zile saba ambazo tunategemea jina la rais atatangazwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Kenya. Mimi Anthony Mgeni, vipi hali ikoje huko? Kumeamka vipi Kenya?
Kofia inaonekana vizuri.
Naam, Anwari, hapa kumekucha, baridi inapiga kweli kweli, lakini tumepita katika baadhi ya mitaa jiji la Nairobi. Naweza kusema maisha yanaendelea baada ya uchaguzi, na leo idadi ya watu na shughuli za watu naona zimeongezeka tofauti na juzi na jana. Lakini mpaka hivi sasa kama nilivyozungumza jana kwamba matokeo yanayotangazwa na watu wanayoona kupitia televisheni mbalimbali ni matokeo yaliyoratibiwa na televisheni ama na vyombo vya habari vyenyewe. Lakini mpaka hivi sasa asubuhi hii tume ya uchaguzi imeendelea kukusanya na kupokea taarifa za fomu zile ambazo ni 34A kutoka katika kaunti 47 ili ianze zoezi la kuthibitisha na hatimaye baada ya kutangaza matokeo rasmi. Kwa naweza kusema kwamba IEBC haijatangaza matokeo rais hata kaunti moja. Lakini nimejaribu kufuatilia mpaka asubuhi hii, dakika kama 20 zilizopita, tume ya uchaguzi ilikuwa imepokea taarifa ya matokeo rais kutoka kaunti kwa asilimia 99.69. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba imebakia kidogo sana ili ianze kazi ya kuthibitisha na hatimaye kutangaza. Kaunti 26 kati ya 47 zimewasilisha matokeo ya fomu hiyo namba 34A kwa asilimia 100. Ninaye mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mhandisi Hezron Chiwelesya, mbunge wa Biharamulo. Yeye ni mwangalizi hapa akiwasilisha mabunge ya Maziwa Makuu. Yuko hapa. Nitazungumza naye moja kwa moja, atataja kwa sababu ana nafasi nyingi kidogo. Na habari ya asubuhi.
Aise, nzuri sana nashukuru.
Naam, hebu tuambie kwa usahihi uangalizi unawakilisha wapi?
Mimi kwanza nishukuru TBC na niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, maana mnahabarisha na wananchi wanapata habari. Mimi nimekuwa hapa jijini Nairobi katika jimbo la Makadara ndipo nilipowakilisha. Kwa hiyo mimi nilipangiwa hapa, ilikuwa ni kiongozi wa grupu namba 7. Kwa hiyo tumekuwa Makadara tangu tarehe 8 tukikagua vituo na hatimaye tarehe 9 siku ya uchaguzi saa 11:30 tulikuwa tuko vituoni tayari. Ndio.
Tunachoangalia ni kile ambacho tunajua kila taifa lina utamaduni wake na demokrasia yake, na wengi wanashuhudia kilichozungumzwa kabla na tume na kilichotokea. Tathmini yako unaionaje?
Nadhani labda kwanza inabidi watazamaji waelewe essence ya uangalizi. Sababu uangalizi ni jina kuangalia. Kwa maana yake unaona lakini hugusi. Yaani kama kwa Kiingereza tungesema ni eyes on hands off. Ndio kazi tunaoifanya. Kikubwa kwa kweli ni wapongeze wa Kenya. Nipongeze sana tume ya uchaguzi ya kwao isiyo na mipaka, IEBC. Wamefanya kazi kubwa sana, lakini serikali ya Kenya pia wamefanya kazi kubwa. Lakini kazi hii yote haiwezi kufanyika bila ushirikiano wa Wakenya wenyewe. Tangu tulipofika katika kuongea na watu, kwa sababu lazima sisi tuko pamoja, mnaongea na watu, nadhani wanajutia mambo ya nyuma yaliyopita, kwa hiyo hawakutaka tena kurudi kule. Nadhani ndio maana upande wa serikali walijiandaa vizuri, upande wa tume walijiandaa vizuri, na wananchi pia kisaikolojia walijiandaa vizuri. Kwa hiyo uchaguzi kwa sehemu kubwa sawa na ambavyo sisi tulitegemea na ambavyo tumekuja kuangalia, sawa na wao ambavyo wamesema, kwa sehemu kubwa kila kitu kimeenda vizuri. Kwa sababu unachotakiwa kuangalia ni nini, uone hakuna mtu amenyimwa haki yake ya kupiga kura, hakuna mambo ya usalama, hakukuwa na kitisho cha usalama, hakukuwa na mtu ambaye alirudishwa na nini, sababu zile ndo zinazomnyima mtu haki. Lakini kwa kweli kwenye jimbo ambalo mimi nilikuwa nafanya uangalizi kama kiongozi wa ile timu, vituo vyangu vyote ambavyo nimeangalia na nikiwa na watu wangu ambao walikuwa wanatoka Uganda na wengine wanatoka Zambia, kila kitu kimeenda smooth. Na kwenye kufunga, kwa sababu tunaamkia pale tangu wanafungua kituo, tumezunguka na tulipoamkia tukaja kufunga pale pale. Kwa hiyo hata wakati wa kufunga wale watu ambao walikuwa hawajamaliza kupiga kura walisubiriwa wote wakamalizika, ambao muda umewakuta wakiwa vituoni pale, na walikuwa wameweka utaratibu mzuri kwamba kama kituo kilifunguliwa saa 12 let's say na nusu, kwa hiyo kitafungwa saa 11 na nusu.
Kama ulifungua saa 12 kamili utafunga saa 12 kamili. Kwa hiyo kulikuwa na written clear na wale maagent wa vyama wote waliruhusiwa vizuri, walikuwemo mle ndani. Kwa kila kitu, kila mwangalizi yule presiding officer kila anachotaka kufanya anawaonyesha, anawauliza, anafanya nini. Kwa hiyo tukaona hata wakati wa kufunga mambo yalienda vizuri, maana tumemaliza pale, maboksi yakafungwa, wakaona, wakakubaliana, tukapeana break ya kupumzika kidogo. Tulivyorudi tukaanza counting. Kucount tumeanza, inakuwa iko wazi kwa sababu kila kitu kimemwagwa hapo. Vyama vyao vilikuwa viko vingi kidogo, kwa unakuta maagent wako wengi. Kwa kura zinamwagwa, wanahesabu kwa kuangalia kila kitu, wanashirikiana. Kwa hiyo it was very fantastic kwa upande huo.
Tunaona vyombo vya habari na wengi wanaotazama wanaona takwimu, chombo hichi kinaonyesha hichi, chombo hiki kinaonyesha hivi. Kuna nini ambalo unaliona na hasa kwenye dhana ya uhuru wenyewe na watu kuruhusiwa kufanya hivi?
Uhuru wa habari ni mkubwa hapa na nadhani pia kwa yale walioyapitia imebidi kuondoa zile doubt, kila mmoja aweze kuonyesha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Ndio maana ameweka kwenye public portal kwamba zile form 34A na walikuwa wanaziskani kituoni pale, kwa sababu wameskani. Kwa mfano mimi kwangu nimeshuhudia form zote kwenye vituo nilivyosimamia, kwa sababu nilikuwa na watu ambao nasaidiana nao. Kwa hiyo kwenye walikuwa na scan kwenye vyumba vyote, maana ilibidi tubase sehemu moja ya mwisho kwenye shule moja inaitwa Buruburu Girls Secondary School ndo tulipokuwa. Kwa hiyo wana scan, wakishamaliza kuskani na nyewe mnapewa ile fomu, mnapiga picha. Kwa hiyo inavyoskaniwa pale unaona anaiupload inakuwa green, maana yake imeshaenda. Kwa hiyo watu wa hapa sasa, vyama vya siasa, vyombo vya habari wanao uhuru sasa wa kudownload zile form kwenye public portal. Kwa hiyo ambao sasa unavyoona forms na huyu anaenda hivi, huyu anaenda hivi, mtu anapo download sasa huwezi kusema KTN wa download form ya sehemu fulani, Citizen wa download form, wote wajaze pamoja. Kwa hiyo ndio maana umeona sasa tallying imekuwa inaenda tofauti, kwamba ukiangalia TV hii ni tofauti, ukiangalia TV hii ni tofauti. Lakini tunachotegemea at the end of the day, kila mmoja atakapokuwa ametally zile form, labda zimefika hizo 46,000 wanazozisema, lazima matokeo yao yatafanana kwa sababu wote wamedownload from the same source. Kwa hiyo tuendelee kuwa wavumilivu ambao tunafuatilia, lakini labda kikubwa ambacho nimekiona kwao ni nzuri, lakini sometimes nao pia inaleta shida. Inaleta shida kwa sababu sasa kuna mtu mwingine akiangalia TV hii akaona matokeo yako tofauti, angalia TV matokeo yako tofauti. Kuna ile hali ya watu kuanza kuchukia chombo fulani cha habari kama ni wafuasi wa fulani, wakijua "Ah, mbona chombo hiki kinampendelea fulani, chombo hiki kinampendelea fulani." Kwa hiyo hali ipo, ndio maana tumeona kwa sehemu kubwa wameanza kuelimisha wananchi. Ukijaribu kufuatilia, karibu kila chombo cha habari kimekuwa kinairudia hii kwamba usilinganishe na sehemu fulani, kwa sababu kila mmoja amedownload hizi form, lakini mwishoni tunaamini matokeo yatakuwa yanafanana kwa sababu wote tunafanya tallying ile ile moja.
Ni kushukuru sana na labda nirudi Dar es Salaam. Anwari, bila shaka watu wameshaelewa kwa uhalisia kwamba kwa nini wanatazama chombo cha habari kimoja na kingine, matokeo yanatofautiana, na bila shaka wameelewa. Kama kuna lolote hapo Dar es Salaam mnaweza tukazungumza katika kumalizia hapa awali.
Amezungumza mhandisi Hezron, lakini hili wananchi wanalichukuliaje? Wana uvumilivu gani kuona chombo hiki kina hiki na hiki na hiki, lakini wanalizungumziaje hilo la uwepo wa utofauti wa matokeo haya awali kupitia vyombo vya habari?
Kwa sekunde chache.
Kwa sekunde chache sana mimi.
Na ndio wasiwasi wenyewe ambao ulikuwa umejitokeza hapo, kwa sababu tayari katika baadhi ya maeneo watu walishakuwa na hamaki, na ndio maana tume yenyewe hapo jana Wafula Chebukati pamoja na jopo lake wanasema wananchi wa Kenya watulie, na wakasema kwamba huo ndio uhuru ambao tuliusema.